Nchini Tanzania kumeibuka wimbi la matukio ya kupotea na kuuawa kwa watoto wadogo katika mkoa wa Njombe, ambapo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali takriban watoto 8 wameuawa. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika mazishi ya watoto watatu wa familia moja katika kijiji cha Ikando wilayani Njombe ambao walipotea na baadaye miili yao kukutwa ikiwa imetupwa msituni.
Godeliva Bertram Mwenda amepata umauti akiwa na miaka 11. Gaspar Danford Nziku amefikwa na umauti akiwa na miaka 8.
Na siamini kama kuna mtu anatoka Mara kuja kutekeleza vitendo viovu vya kikatili kama hivi. Ninaamini tunaofanya kazi hizi, kama sio sisi, basi ni watu tunaowafahamu.
Josephina Kiombo mtoto wake amepotea tangu tarehe 6 ya mwezi Januari mwaka huu. Hadi sasa hajui wapi alipo.
Serikali sijui mnanisaidiaje mpaka sasa hivi hapa.
Ana uchungu mkubwa asijue nini la kufanya.
Nikapata hata mwili tu yani nitashukuru hata nikiona hata mwili kama hivi wenzangu walivyozika watoto wao. Kuliko mimi sijaona chochote. Nibaki tu na nguo nyumbani. Naomba mnisaidie, sijui mtanisaidiaje ili mwanangu niweze kupata hata maiti tu ili niweze kuzika na mimi.
Akizungumza bungeni leo, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ameeleza kuwa tayari wameshapokea orodha ya majina ya washukiwa wa vitendo hivyo ambavyo vinachangiwa pakubwa na imani za kishirikina.
Kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa, lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote kwamba wasitingishe kiberiti cha serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wasipoacha vitendo hivyo watakipata cha mtema kuni. Na tunaanza kule Njombe, tumeisha baini majina, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Ni hali inayotia hofu kwa jamii. Mapema jana jeshi la polisi lililazimika kufyatua mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi waliotaka kumshambulia kijana anayetuhumiwa kutaka kuiba mtoto. Hii inarudisha kumbukumbu ya matukio kama haya yaliyowahi kutokea katika jiji la Arusha ambapo watoto wadogo walitekwa na baadhi yao kuuawa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.